Ukweli ni kwamba Wenje ni mfamaji. Mfamaji ana mambo mengi sana. Kama wakuona mtu anaogelea anakaribia kufa na maji, hata maneno yao yanakuwa tapa tapa kwingi, tapa tapa kwingi, kujiokoa huku, kimbilia huku, shika chochote, unaelewa? Lakini kama mtu una mawimbi makubwa, shika chochote, tapa tapa, unasombwa. Sasa Wenje alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika mno. Ni mtu ambaye alikuwa anajua kama mpiganaji, amekuwa mbunge wetu wa Nyamagana. Alikuwa mtu ambaye ilikuwa ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Sasa katika mazingira haya ya rushwa na urafiki na watu wasiofaa, watu wasio, nasema nionyeshe rafiki yako nitakwambia tabia yako. Kuna marafiki ukiwa nao wanakupoteza, wengine marafiki ukiwa nao wanakujenga, wengine wanakubomoa. Ndio maana ni muhimu kuchagua marafiki. Mwangalie mtu rafiki zake ni yake nani? Amezungukwa na nani? Mchana kutwa anashinda na kina nani? Hata kama ni mwanao ukimwona anacheza na watoto wa jirani ambao wameharibika, baada na yeye ni mharibifu tu. Ukimwona mtu anakaa na wavuta bangi, hata kama havuti bangi, ni mvuta bangi mtarajiwa. Mvuta bangi mtarajiwa, tavuta tu. Mlevi, unakaa na walevi. Sasa mimi si levi, mimi tu soda. Wewe ni mlevi mtarajiwa, utalewa tu siku moja. Sasa Wenje kicho mharibu nafikiri makundi na wale mzunguko wengi na walevi, watu wabaya. Amekiri wazi kwamba ni rafiki yake na mtoto wa rais Abdulu ambaye hajawahi kuwa mwanasiasa. Anaishi tu kwa sababu ni mtoto wa rais na anasimamia rafiki hiyo project za kuhakikisha mama yake anakuwa rais tena mara nyingine ya pili. Amekiri marafiki zake. Mpaka hapo tuna Wenje kwa tunamsukule tu. Kwa ukweli ni kwamba Wenje haishi kwa dhamira yake yenyewe. Hata kusikia anavyosema mambo yake mengine ya uongo. Moja wapo ni Join the Chain. Bahati nzuri Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu John Mnyika ametoa ufafanuzi mzuri sana. Hata alivyosema tu zikatoka picha. Mwenyekiti Mbowe akiwa mwenyewe amevaa t-shirt anahamasisha na viongozi wengine wa chama. Na jambo liko chini ya katibu mkuu mwenyewe, kuanzia zile akaunti za benki mpaka za M-Pesa. Sio za Lema. Unaelewa? Sasa kwa namna ya kutoa shutuma na tuhuma za uongo kama zile, alipaswa kufukuza wanachama. Hakupata hata kuwa mwenyekiti wa kanda. Sembuse mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo mimi naamini amemsaidia sana Heche kushinda na kupata nafasi hiyo kwa namna bure ya rahisi sana. Hakuna mwanachama la kiongozi wa Chadema. Viongozi wa Chadema wote wajanja mno. Karibu wote wana sheria. Yaani wote wajuaji, wajanja, wapiganaji, wapambanaji, wana sheria. Yaani mpaka unakuwa kiongozi wa Chadema sio mtu mzembe. Ni watu ambao wana reason, wanajua kusoma mitandao kijamii, wanapitia mambo ya YouTube, wanajua vitu vingi mno. Huwezi kuwafuru hata kidogo. Kwa hiyo ukiongea tu umeongea pumba, umeongea ukweli. Sasa hotuba ya Lema ilikuwa ni hotuba mlua mno. Hotuba nzuri ya ufafanuzi wa kweli na hotuba ya kweli. Nafikiri Wenje ikamuuma sana. Na huyu jamaa anapitaje bila kumjibu? Hata shida kwamba mnakurupuka kujibu kitu ambacho hata huna. Unajua watu wakikosa hoja wanaokota lolote lile. Na mtu anaokota lolote lile. Sasa anaokota swala Join the Chain, swala ambalo liko wazi, liko documented, sio siri. Lina ushahidi wote. Leo akiulizwa kwamba tuambie ukweli, Join the Chain ilikuwa ya Lema, una ushahidi? Hana. Ilikuwa ya kumpindua mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe alipotoka gerezani akajiunga na jambo hili na yeye mwenyewe akachangisha. Je, Mbowe alikuwa anachangisha ili ajipindue mwenyewe? Anasaidia apate paka yeye apindue mwenyewe?
Sio rahisi.
Na baraza kuu lilivyokaa, kwani Mbowe hakuwepo? Sasa alikuwepo. Kama lengo lao lilikuwa ni baraza kuu kumpindua, si wangairisha njiani? Kwani mambo ya hovyo mno ambavyo Na mshauri Wenje nafikiri awe na nyamaza, sio anaongea ongea sana, atajiharibia zaidi. Unajua uko kwenye anguko au nyota haisomi au umesha upako. Ukiongea unaharibu, ukinyamaza, ukikimbia mdahalo unaharibu. Ukienda unaharibu. Ndio mambo ambayo kusema kweli yanaendelea kwa mtu ambaye ni mfamaji au upako wa kisiasa. Neno langu la muhimu hasa kwa wajumbe wapiga kura, hebu tusikize mawazo ya wananchi, kwa wananchi wanamtaka Lissu na Heche. Tupeni Lissu au mwenyekiti, Heche au makamu mwenyekiti. Kwenye wajumbe hapo nipo mimi, yuko Pambalu, yuko Mwaipaya pia na wengine wengi. Nadhani muhimu kuchagua wajumbe ambao wakiingia nao Mheshimiwa Lissu wanaweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya katiba yetu ya ndani ya chama na kuleta mabadiliko makubwa pia kwa maamuzi mbalimbali yanayoamriwa na kamati kuu. Kwa hiyo niombe tupige kura kwa wingi tarehe 21 na tarehe 22 kupata watu waadilifu, watu wa kweli, watu wema, watu wa wazi, ili chama chetu kirudi kwenye msingi imara wa Chama cha Mageuzi, chama ambacho kinaamini kwenye haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hiyo niwaombe kula kwa wote hao, tuwachague, tuweke kula nyingi zaidi, na wengine ambao hatutachagua tuwachukii, lakini tu demokrasia ichukue nafasi yake ya kuwapa nafasi hawa, tulete mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu na kuleta ushindani mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuleta mvuto pia kwa jamii, tupate wagombea wazuri na wengi wa udiwani, ubunge na urais. Mungu awabariki sana. Tuanze na Bwana tarehe 22, 21, 22 tumalize na Bwana pia. Kwa hiyo naamini kabisa mambo yatakwenda kama ambavyo ninyi mtaamua, nje ya kuhongwa au nje ya kuchukua rushwa. Amina.
Amen.
Neno langu la muhimu hasa kwa wajumbe wapiga kura, hebu tusikize mawazo ya wananchi, kwa wananchi wanamtaka Lissu na Heche. Tupeni Lissu au mwenyekiti, Heche au makamu mwenyekiti. Kwenye wajumbe hapo nipo mimi, yuko Pambalu, yuko Mwaipaya pia na wengine wengi. Nadhani muhimu kuchagua wajumbe ambao wakiingia nao Mheshimiwa Lissu wanaweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya katiba yetu ya ndani ya chama na kuleta mabadiliko makubwa pia kwa maamuzi mbalimbali yanayoamriwa na kamati kuu. Kwa hiyo niombe tupige kura kwa wingi tarehe 21 na tarehe 22 kupata watu waadilifu, watu wa kweli, watu wema, watu wa wazi, ili chama chetu kirudi kwenye msingi imara wa Chama cha Mageuzi, chama ambacho kinaamini kwenye haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hiyo niwaombe kura kwa wote hao, tuwachague, tuweke kura nyingi zaidi, na wengine ambao hatutachagua tuwachukii, lakini tu demokrasia ichukue nafasi yake ya kuwapa nafasi hawa, tulete mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu na kuleta ushindani mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuleta mvuto pia kwa jamii, tupate wagombea wazuri na wengi wa udiwani, ubunge na urais. Mungu awabariki sana. Tuanze na Bwana tarehe 22, 21, 22 tumalize na Bwana pia. Kwa hiyo naamini kabisa mambo yatakwenda kama ambavyo ninyi mtaamua, nje ya kuhongwa au nje ya kuchukua rushwa. Amina.
Amen.